إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان والإسلام, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, Allah tabaraka wa taala, ambaye kwamba miongoni mwa neema alizomuumbia nazo mwanadamu kimwili kamtunukia kiungo muhimu kiitwacho moyo. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui yetu ya leo insha Allahu taala, napenda tukizungumzie kiungo katika viungo vya mwili wa mwanadamu. Kiungo hiki ni kiungo ambacho kwamba hakipo nje ya mwili wa mwanadamu, bali kinapatikaniwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hiki kiungo ni kiungo ambacho kwamba maweko yake yapo kwenye upande wa kushoto wa kifua cha mwanadamu, na ni kiungo ambacho kwamba kihakika kimethibiti utendakazi wake mkubwa katika mwili wa mwanadamu. Ni sehemu ya uhai ambacho kwamba kimeajibishwa majukumu kiungo hiki, na kinasarif mambo mbalimbali ya mwili wa mwanadamu, na kinamfanya mwanadamu kihakika aonekaniwe kuwa yeye ndiye mwanadamu. Kiungo hiki si kiungo chingine, bal Ni kiungo ambacho kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakizungumzia kiungo hiki katika hadithi yake moja. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fi jasadi almudgha idha salahat salaha jismi kullu wa idha fasadat fasada jismi kullu ala wa hiya alqalb. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fi jasadi almudgha, hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha jismi kullu, kikitengea, kikitangaa, kikiwa chema, kikiwa vyema, kikisuluhika kipande cha nyama hiki, basi unatengea mwili mzima. Wa idha fasadat fasada jismi kullu, na kikiharibika kiungo hiki, basi unaharibika mwili mzima, ama kinyama hiki. Ala, tamweni, si vinginevyo. Wa hiya alqalb, kinyama hiki, kipande cha nyama hiki ni moyo. Moyo wanasema ulama aljismi, wanavyoni wa mwili ama wa viwiliwili, wanasema ya kwamba alqalbu alghudhu alladhi ya'khudhu ad-dam ila sairi aljismi, ni kiungo ambacho kwamba kinasambaza damu katika mwili mzima wa mwanadamu. Na kiungo hiki wakasema tena, moyo ni kiungo ambacho kwamba kinasambaza hewa safi na madini yanayotokamana na vyakula vilivyomo mbalimbali ndani ya mwili mzima, na vile vile vinatoa hewa chafu na mabaki yasiyohitajika kimwili. Ni sehemu ya utendakazi wa kiungo cha moyo. Moyo ni kiungo ambacho kwamba wanasayansi wanakichambua ya kwamba kina vigawanyo zaidi ya 8 ambavyo kwamba kila kigawanyo cha moyo kina utendakazi wake maalum. Ndugu wapendwa, Allah subhana kuwa ndiye mbora wa waumbaji, kakiumba kiungo moyo na kakigawanya vigawanyo mbalimbali kwa itifaki ya wanasayansi wa kisia. Wanasema ya kwamba kiungo moyo hiki vigawanyo vyake ni vigawanyo mbalimbali, na kila kigawanyo cha sehemu ya moyo kina jina na utendakazi maalum. Wamombo wakasema sehemu ya juu ya moyo kwenye upande wake wa kulia kuna kijiungo katika kiungo kikuu cha moyo kiitwacho aorta. Wanasema kiungo hiki kazi yake ni moja tu, kinasambaza damu mwili mzima wa mwanadamu. Wakasema tena chini yake pana kiungo kiitwacho pulmonary artery. Hiki ni kiungo ambacho kwamba kinasambaza damu kwa mapafu peke yake. Wakasema tena kuna kijiungo ndani ya kiungo moyo kiitwacho pulmonary vein. Hiki ni kijiungo ambacho kwamba kinatoa damu kwenye mapafu, kinapeleka damu kwenye sehemu kuu ya moyo. Na vijiungo katika kiungo moyo ni vingi sana, ambavyo kwamba na imani tukivianza kuvidadevua basi huenda wakati ukatupa kisogo. Moyo ni kiungo ambacho kwamba pekee kimepewa majukumu ya kupenda na kuchukia. Kupenda, kunatokana na uwasili wake na kiungo moyo. Na kupenda, kuna kupenda vilivyo vizuri na kupenda vilivyo vibaya. Lakini kwenye kupenda, kama kupenda kwa jinsia ya kiume, kumpenda jinsia ya kike, basi Sheikh Sunna Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kuwa yeye ndiyo Asheikh alqulub wal abdan, ni shekhe wa nyoyo na viwiliwili, anasema ya kwamba alhubbu maradhun, kupenda kutokana na moyo ni maradhi. Wadawauhu an tankiha liman tuhibbu, na dawa yake ni kumuoa unayempenda. Lakini tukiwacha tenda kazi za moyo za kimwili, moyo una kazi zaidi ya utendakazi wake wa kimwili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana alipomwangalia mwanadamu na Muislamu hususan, hakumwangalia kiungo chengine chochote kile ila kamwangalia kiungo moyo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, hakika ya Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala miili yenu, lakini anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Moyo huu ni kiungo ambacho kwamba Khalilullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa anaziomba zile dua mbalimbali zikiwemo kumwombea dua baba yake na kuomba kukingwa na kuepushwa kufedheheka siku ya Kiyama, alisema yaumun, siku hii ni siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ni siku ambayo kwamba hatofaliwa mtu na mali wala watoto ila yule ambaye kwamba kapewa moyo uliosalimika. Ulama alfuqaha qad qassama ulama alfuqaha qalba biqismaini, hakika wamegawanya moyo katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza wakasema qalbun salimun, moyo uliosalimika. Sheikh Tafasir Al-Hafidh Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah alipokuwa anachambua na kusherehesha biqalbin salim, asema ya kwamba huwa salamatul qalbi min ash-shakk fi tauhid Allah wal ba'th ba'da al-mamat. Moyo uliosalimika ni usalama wa moyo kutokamana na kuepukika na shaka ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhana na kuwa na yaqini ya kufufuliwa baada ya kufa. Moyo uliosalimika, ahbabi alkiram, ni moyo ambao kwamba haubabaiki riski zake, mtoaji ni mmoja. Ni moyo ambao kwamba haubabaishwi na shari, muhifadhi ni mmoja. Ni moyo ambao kwamba hauna babaiko na uhai, mtoa uhai ni mmoja. Ni moyo ambao kwamba wala ulimwengu haujawi na matamanio na ubinafsi na kukusanya mali na kudhulumu na kufanya kila aina mambo mazito mazito mabaya. Ni moyo ambao kwamba kihakika umesalimika, ni moyo ambao kwamba kihakika umekunduka. Kisha wakasema tena sampuli ya pili ya moyo, qalbun maridh, ni moyo ulio na maradhi. Moyo ulio na maradhi. Na ulama wa fiqh wakaeleza maradhi minha, miongoni mwao ni alhiqdu, kuwa na chuki, walhasadu, kuwa na husuda, walbukhlu, kuwa na uchoyo na ubinafsi, wa ghairuha, na mengineo mingi ambayo kwamba yakiwemo Na machafu ambayo kwamba moyo huo unagobea kwa matendo ya Muislamu kuwa ni mwenye kuyafanya, pia naye anaingia kwenye swala zima la kuwa ana maradhi ya moyo, na hayawi machafu ila moja kwa moja huo unakuwa ni moyo uliosusua kabisa. Allah subhanahu anaeleza moyo uliosusua ndani ya Suratul Baqara. Tizama aya ya 74. Allah jalla fi ula asema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'maluna. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kisha zikasusua nyoyo zenu, kisha zikasusua nyoyo zenu baada ya hapo, kana kwamba ugumu wake wa ususuo ni jiwe ama zaidi ya jiwe. Kisha akaeleza tenda kazi za jiwe akishabihisha na nyoyo za waumini na Waislamu na wanadamu kwa ujumla, kuwapata hadhari namna gani nyoyo zilivyo. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, anatoa usahali na ubadala ya kwamba moyo uliosusua ni zaidi ya jiwe, kwani yapo mawe ambayo kwamba yameumbwa kimaumbile ambayo kwamba yanapitisha maji ya mito mbalimbali, na yako mawe ambayo kwamba ukiyagonga mawe hayo yanaweza kutoa maji, na kuna mawe ambayo kwamba yanamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na tangia awali haja Mwenyezi Mungu ni mkhafilifu kwa yale ambayo kwamba nyinyi mnayafanya. Waislamu wenye maradhi ya moyo ni wingi sana. Waislamu wagonjwa, na ugonjwa wao sio heart attack wala sio blood pressure, bali ugonjwa wao ni maradhi mbalimbali ya moyo yasiyoonekaniwa katika macho ya kawaida. Ndio maana utu na uthamani wetu sisi miongoni mwetu wengi umeondoka hivi sasa. Kwanza hili la chuki, chuki nichukie mimi na nafsi yangu niachie. Hakika sijui tutasuluhika lini sisi. Na wakati mwingine mtu anakuchukia bure bilashi tu, hakuna sababu msingi. Kushuka vishavu vyako na kutabasamu, yeye ndio chuki na mjamo hiyo. Waislamu kuhusudiana, hasadi zimejaa hivi sasa. Hata idadi ya hasadi ndani ya nyoyo za Waislamu ni kama shilingi shilingi zinazopatikana mifukoni mwetu. Kila neema inahusudiwa, kila zuri linahusudiwa, kila kinawiri kinahusudiwa. Kulikoni? Nyoyo zina maradhi, nyoyo zimechefuka, nyoyo zimeharibika. Ahbabi alkiram, ndio mmoja wa shuara anasema maneno ambayo kwamba kihakika yana mizani nzito sana. Mshairi huyu anasema, wa kun min al-imani fi mazidi wa fi safai al-qalbi dhata tajdidi bikathrati salati wat-ta'ati wa tarku ma lin-nafsi min ash-shahawati fa inna ab'ada qulubi an-nasi min rabbir rahimi qalbun qasim. Allah subhana al-malik al-quddus. Mshairi huyu anaona mbali kupita maelezo, Asema wakun min al-imani fi mazidi, na kuwa kuifanyia kazi imani yako zaidi kila kukicha unaizidisha. Wa fi safai alqalbi dhata tajdidi, na katika kusafisha moyo unafaa usafishe kila mara moyo wako unaufanyia upya kwenye kuusafisha, kama vile unavyoifanya mpya nguo yako kwenye kuifua na kuinadhifisha. Akasema tena bikathrati salati wattaati, unaweza fanikisha hili kwa kukithirisha swala na kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshei hapo, watarku ma linnafsi min ashahawati, na kuacha kwa nafsi kutokamana na matamanio machafu. Fa inna abada qulubi nnasi, si vinginevyo kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hilo, hakika umbali wa nyoyo za watu min rabbi rahimi, kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola mwingi wa kurehemu, qalbun qasin, ni moyo uliosusua. Yuko mmoja wa vijana katika maskani zetu maarufu hizi, kaonekaniwa kavaa kikoi na kijishati na bakora. Ni maskani moja maarufu sana Mshomoroni hapa, acha niibane tu. Kakaa maskani, akainua kikoi, kisha pakapita mwanamke akapiga kelele, watu wakamwangalia, nini? Sema nishatawadhi hivi, naleta nyiradi pole pole. Subhanallah, yani ametawadhi analeta nyiradi pole pole kwa sababu ya kutizama makalio ya mwanamke. Ndio shairi hapa anasema fa inna abada qulubi nasi, basi kwa hakika mbali ya nyoyo za watu zilizo mbali na rehma ya Allah subhana, basi qalbun qasin, ni moyo uliosusua. Ahbabi alkiram, watu wanasifu watu kwa sababu ya matendo yao mbalimbali, na kuna watu ambao kwamba wanaomba wawe kama watu wengine kwa sababu ya mazuri na kazi mbalimbali njema za kijamii wanazofanya, lakini ni hikma zaidi ya kujihisi uwe kama mtu fulani ama zaidi yake, kwa kuomba uwe na moyo kama wake au moyo zaidi ya wake. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya kitabu muallifu wake ni Imam Nawawi rahimahullah, Riyadhus Salihin, mojawapo mwa ahadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatoa kisa kimoja, kisa ambacho kwamba kihakika ni kisa cha mazingatio. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin, sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tunagubikwa kama umma wa Kiislamu na changamoto mbalimbali. Tuna vidonda ambavyo kwamba kama umma wa Kiislamu hadi wa leo bado havijasuluhika. Kidonda cha Waislamu kugawanyika, kidonda cha Waislamu kuwa wabinafsi, kidonda cha Waislamu kuhusudiana wao kwa wao, kidonda cha Waislamu kurudishana nyuma kimaendeleo wao kwa wao, mambo ambayo kwamba kihakika ilikuwa ndio sisi tuwajifakhiri na kuwa mstari wa mbele kuyafanyia kazi na matunda yake kuyafurahikia, yamekuwa ni mambo ambayo kwamba wasiokuwa sisi ndio wanaoyabeba na kuyafanyia kazi, haswa katika swala la kusaidiana, swala la kusaidiana, swala la kutoa, swala la kuwekeza, uwekezo kwa vijana ambao kwamba ni viongozi wa kesho, ni katika masala ambayo kwamba hivi sasa yamekosekaniwa. Na haya yote sio sababu nyingine ila ni sababu ya nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimejawa na ubinafsi, nyoyo zetu zimejawa na ubakhili, nyoyo zetu zimejawa na uchoyo, nyoyo zetu zimejawa kutokuwa na insaf, kufurahikia wengine pindi wanapoendelea. Tusahau ya kwamba radhi hili na maradhi mengineyo mingi ya moyo, lau hatukuwa makini kuyatengea na kuyasuluhisha, basi hatusubiri lingine ila ni maangamivu tu, hasa kwenye kutoa. Ndio Waswahili wakasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ni moyo. Unaweza usiwe na kingi lakini ukatoa, na unaweza kuwa na kingi na ukashindwa kutoa kwa sababu ya ubakhili, maradhi haya. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasimulia kisa ambacho kwamba kina ibra ama ibar kwetu sisi. Anasema palibishwa hodi katika nyumba mmoja, nyumba ya tajiri mmoja. Hodi hii iliyobishwa siye mwingine aliyebisha hodi hii ila ni maskini. Maskini huyu si chengine alichofuata ila ni chakula. Tajiri yupo na mkewe kwenye mankuli wanakula, anasikia mlango unagongwa. Tajiri huyo akamtuma mkewe ende akaangalia nani anabisha huyo, kuna nini jamani, watu hawapumui. Mkewe kwenda kumfungulia mlango, akamkuta ni maskini, na si chingine ambacho kwamba anaomba ila kilikuwa ni chakula. Mkewe akamrudia mumewe akamweleza. Mume akapandwa na ghadhabu, iweje? Kwani nyumba zote hakuziziona kuomba msaada ila hii nyumba yangu tu? Mwambie aondoke mara moja. Tajiri anamfukuza maskini ambaye kwamba si chingine ameenda kuomba ila chakula tu. Mkewe ni muoga, mumewe amepandisha ghadhabu, ni mwingi wa hasira, sije akapoteza maskini, kisha vile vile akaja akapoteza na yeye, akawa hana lingine ila kwenda kumwambia maskini aondoke tu, hakuna vinginevyo. Maskini akaondoka shingo upande. Kibinadamu hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama njaa. Njaa ni zaidi ya maarifa. Ameondoka na unyonge, Ameondoka na idhlal, maskini huyu, maskini huyu, baina nnas. Na haya masiku tunayabadilisha miongoni mwa watu. Tajiri akafilisika, mali ikamtoweka, umaskini ukamwingia, mkewe hawezi ishi naye, ikabidi awe ni mwenye kumwacha na mkewe kutoka kujitafutia stara mbele. Siku miongoni mwa siku, tajiri wa awali maskini wa sasa naye akabisha hodi kwa nyumba ya tajiri, anaomba msaada. Vile vile yalivyomkuta maskini wa kwanza yule, taswira mwanzoni ni ile ile, aliyembishia hodi yuko ndani na mkewe wanakula nao vile vile. Mke akaambiwa na mumewe, nenda kamwangalie nani aliyebisha hodi. Kaenda kamfungulia mlango, kamuona, karudi kwa mumewe, kamwambia mumewe ni maskini tu amekuja anaomba chakula. Tajiri wa sasa anamwambia mkewe, tizama akiba yoyote iliyoko, usimpe chakula cha leo tu, mwekee akiba ya kutosha itakayomsongeza kimaisha. Mwanamke mara ghafla anabadilika, machozi yanaanza kumbujika, analia mwanamke huyo. Mke analia, mumewe anamuuliza, mke wangu kulikoni? Mbona walia? Kwa sababu ya kupeana chakula tu, yani walizwa kuwa chakula kinatupungukia. Jamani, mambo gani haya? Mke anamwambia hapana, mume wangu, sicho kinachoniliza mimi, kinachoniliza ni huyu aliyekuja kuomba chakula. Kulikoni? Ana nini sasa? Si ni maskini tu kama maskini wengine. Akasema hapana, wamjua huyo aliyekuja kutuomba chakula ni nani? Mumewe asema hapana, simfahamu. Anasema ndiye yule mume wangu wa kwanza, alikuwa tajiri, alikuwa ni mtu na nafasi yake, lakini alikuwa na moyo wa ubinafsi, alikuwa na moyo wa uchoyo. Mtizame hivi sasa ile hali ambayo kwamba yeye yuko. Mumewe naye akamuuliza, nami je, wanijua? Wanikumbuka mimi? Akamwambia hapana, mimi sikukumbuki. Sema nami ni yule maskini wa kwanza niliyekuja nikambishia hodi huyo maskini wa sasa alipokuwa yeye ni tajiri. Ahbabi alkiram, moyo ndicho kiungo ambacho kwamba kimebeba shakhsia na matendo ya kila Muislamu. Hivyo ikiwa tunataka kujistaarabisha, ikiwa tunataka kukuza na kuumarisha utu wetu, ikiwa tunataka kihakika kuwe ni Waislamu wa kweli, basi tusafisheni nyoyo zetu chafu. Manake hivi sasa masomo kuyapata hadi viwango vya juu imekuwa ni tabu, mwenye nacho anabana. Hivi sasa miradi mbalimbali ya kijamii na Waislamu kujieleza imekuwa ni tabu kwa sababu ya nyoyo zetu. Hivi sasa kushikana tuwe kitu kimoja, tusimame kama wamoja, tufanye mambo pamoja, vimeshindikana kwa sababu ya nyoyo zetu. Hivi sasa kila matatizo yanayotusibu sisi kama Waislamu sio kiungo chengine kuwa ndicho kiasisi cha matatizo hayo zaidi ya nyoyo zetu. Na tunaweza sisi Waislamu kusafisha nyoyo zetu, na tunaweza sisi Waislamu kutwahirisha nyoyo zetu, Na tunaweza sisi Waislamu kuzisalimisha nyoyo zetu, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhana kesha tutunuku kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah Subhana anasema ndani ya suratu Bani Israil au Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha kutokamana hiyo Qur'an kile ambacho kwamba ni ponyo na ni rahma kwa waumini au kwa Waislamu. Ponyo limegawanywa kwa kauli mbili na ulama utafasiri. Wako waliosema kina Qatada rahimahullah ya kwamba ni ponyo dhidi ya maradhi ya moyo. Kwanza walisema ni ponyo dhidi ya uchawi na maradhi yasiyoonekaniwa na shirki na mengineyo, lakini wako waliosema ni maradhi, ni ponyo dhidi ya maradhi ya moyo, chuki, hasadi, ubinafsi, uchoyo. Qur'ani hii inatibu, lakini Qur'ani itatutibu sisi ikiwa tutakuwa ni wenye kuizingatia na kuifanyia kazi. Qur'ani itatutibu sisi tukiwa sio wagurwa wa Qur'ani tukufu, kama namna alivyoieleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah pale mjumbe aliposema, qala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, na akasema mjumbe, ewe Mola, hakika ya watu wangu wameichukua na wakaiweka mbali na wakawa ni wenye kuigura hii Qur'an. Anasema faman la yaqra'uhu faqad hajara, asiyeisoma Qur'an hakika ameigura. Waman yaqra'uhu wala yatadabbaruhu faqad hajara, na anayeisoma Qur'an na wala sizingatie Qur'an, huyu kaigura Qur'an. Man yaqra'uhu wa yatadabbaruhu wala ya'mal bihi faqad hajara, anayeisoma Qur'an na akaizingatia Qur'an lakini asifanyie kazi Qur'an, hakika huyu ameigura. Ahbabi alkiram, Qur'ani ndiyo ponyo la maradhi ya nyoyo zetu, ili nasi vile vile tuingie katika nyoyo zilizosalimika. Allah subhanahu namuomba.